Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania ambao wameunga mkono kijana wetu Anthony ambaye amesambaa kwenye mtandao ya kijamii nchi nzima na nje ya nchi, anatoka jimboni kwangu. Niwashukuru wote ambao wameshiriki katika kuchangia kumwezesha ili kijana huyu ambaye ameonekana kuwa na kipaji maalum aweze kuendelezwa. Kwa namna ya kipekee pia nimshukuru ndugu Isaac Msuya ambaye amekubali kumchukua kwenye shule yake anayomiliki ya Mwanga kumsomesha kijana huyu, lakini pia wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kumchangia mtoto huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto. Ninajua kwamba tumekuwa na shule zenye vipaji maalum. Shule hizi ni za sekondari, japo nazo pia hazitoshi, kama vile Mzumbe Sekondari, Kirakara, Weruweru, Ilboru, Kibaha, shule zisizozidi 7. Lakini hatuna shule za msingi. Sidhani kwenye rekodi. Nimejaribu kupitia kwenye mitandao ku Google, lakini sijaona kama kuna mahali ambapo tuna shule za msingi zenye vipaji maalum. Na shule hizi za msingi ndizo ambazo zinaweza zikaanza kulea watoto hawa ambao wana vipaji maalum, na tukawekeza kwenye watoto hawa ili kusudi tuweze kuwa na wataalamu waliobobea wanaoweza kuleta mabadiliko pia ya kweli na kwenda sawa na kasi ya Mheshimiwa Rais kuwa na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo niombe kwamba hii ni changamoto sasa, tuangalie uwezekano wa kuanzisha shule hizi zenye vipaji maalum, sio shule maalum, zenye vipaji maalum. Ni sambamba pia na watoto wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto katika watoto wenye ulemavu hasa katika kupata elimu ni kubwa. Nilikuwa nikizunguka kwenye jimbo langu, wapo watoto takriban 200 na kitu ambao wako vijijini, na kila nilipokuwa nikipita wanauliza wazazi kwamba kuna mkakati gani kwa ajili ya kuboresha au kuwapatia elimu hawa watoto wenye ulemavu. Tunayo shule ya Murugwanza, shule ya msingi Murugwanza ambayo imeanza programu hii japo katika mazingira magumu. Lakini niombe Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaunga mkono jitihada hizi ambazo zimeanza katika jimbo la Ngara, hususan katika shule ya msingi Murugwanza. Niende Mheshimiwa Mwenyekiti upande wa TARURA. TARURA naiunga mkono kwa 100%. TARURA iliundwa kwa makusudi thabiti ya kutaka kuboresha huduma za miundombinu ya barabara kwenye vijiji na miji. Kumekuwepo na ulinganifu kuona jinsi ambavyo halmashauri zetu zilikuwa zinasimamia programu hii ya matengenezo na ukarabati wa barabara na jinsi ambavyo TANROADS wamekuwa wakifanya. Ukijaribu kuangalia 30% ambayo halmashauri ilikuwa ikipata ndio hiyo ambayo sasa TARURA nao wanapata. Sasa sitegemei kwamba kuna kitu kinaweza ikafanyika tofauti kama hatutoweza kuongeza budget.
Asante.